Ushawishi wa muda mrefu sana wa gospel industry nchini Tanzania, Upendo Nkone anaonekana kuwa mkubwa zaidi na legacy kubwa zaidi. Alianza kujulikana mapema karibu mwaka 2009 na ametajwa mara kwa mara kama mmoja ya majina makubwa ya gospel nchini. Hata mwaka 2025 alipotunukiwa tuzo kwa mchango wake kwenye muziki wa Injili, lakini kwa ukubwa wa hit na miaka ya hivi karibuni na wenye streamers rich Afrika Mashariki, Martha Mwaipaja naye ni mzito zaidi na amekuwa na nyimbo nyingi zilizotikisa kama Amenitengeneza na bado ana audience kubwa. Pia aliwahi kuwa miongoni mwa wasanii wa gospel waliopata mapato makubwa ya royalty nchini Tanzania. And of course beef yao imeanzia wapi? Kwake Upendo Nkone pamoja na Martha Mwaipaja. Hem, tumsikilize Martha Mwaipaja alichokizungumza kuhusu Upendo Nkone.
Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Na waomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho.
Huyo ni Martha Mwaipaja. Vipi kwa upande wa Upendo Nkone? Amezungumza nini na beef yao imeanzia wapi? And of course kumbe hadi kwenye gospel kuna beef kama hizi. Mimi nilizoea kwenye muziki wa Bongo Flava. Hebu tumsikilize Upendo Nkone. Amesema kwamba
Aliko mahali kwenye huduma unawasumbua watu. Unawasumbua.
Jesus Christ.
Muda wa kuhudumu unatakiwa uchukuliwe upelekwe kwenye huduma. Wewe uko saluni.
Jesus Christ.
Unakuwa unainuliwa unakuwa mpumbavu. Unakuwa mjinga. Umeinuliwa umekuwa mjinga. Muda kwenda kuhudumu, watu wanakuja kukuchukua. Uko saluni.
Unajifanya na wewe ni star.
Wewe jinga kabisa. Jinga la ovyo.
Wewe ni star.
Muda watu wanakukaribisha kijijini, kwambia hapa ndo kijijini kwetu. Umeandaliwa chumba.
Unasema siwezi
Haya, haya bwana, sisi hapa ni kijijini. Hoteli hapa hakuna, lakini tumeandaa chumba hicho. Basi hata umewekewa hapo. Just for 2 days or 5 days or 4 days. Unawasumbua watu mpaka hawana namna wewe. Sitalala hapa.